Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na suala zima la mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hapa tutazungumzia ma legendary au tuseme wanamziki mashuhuri wawili katika game hii ya Bongo Flava. Hapa tutakuwa tukimzungumzia Diamond Platnumz kutoka WCB, CEO Simba, Chibudi Chibudei, na pia vile vile tutamzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Ali Salehe Kiba almaarufu kama ALIKIBA, yani hapo namzungumzia King himself ya King Kiba. So ni kwamba kama wiki siku nne zilizopita ni kwamba katika siku nne zilizopita ni kwamba Diamond Platnumz aliweka picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaahidi kwamba next week, yani wiki hii hapa, ni kwamba anadondosha wimbo mpya, kwa sababu Diamond Platnumz aliandika kwamba new hit next week, new 88.9 Wasafi FM, first show next week. Ni kwamba alikuwa hapo akizungumzia kwamba wiki hii Diamond Platnumz, kwamba wiki hii inayofuata ni kwamba Diamond anadondosha, yani it means kwamba ilikuwa ni siku nne zilizopita, it means kwamba yani ndani ya wiki hii hapa, leo ni Aprili 16, kwa hiyo ina maana kwamba kabla ya wiki hii haijaisha, maana yake kabla ya Jumapili atakuwa amedondosha ngoma mpya kama jinsi alivyosema kwamba new hit katika wiki hii. So ukiachana na hilo ni kwamba kwa upande wa pili sasa ni kwamba Mfalme ALIKIBA amedondosha ngoma, ambapo ngoma hiyo yupo yeye, Ommy Dimpoz na Chidi, ameweka harmony fulani hivi katika ngoma ile. Ngoma inakwenda kwa jina la Rockstar. So wewe kama umeicheki ile ngoma, na ngoma sasa hivi imepostiwa kwa muda mfupi tu, lakini naona mapokezi yake sio mabaya, mapokezi ni mazuri. Na pia vile vile sasa ni kwamba bila kusahau kwamba Diamond pia atadondosha ngoma very soon, muda si mrefu. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri, kwa sababu kama ALIKIBA amedondosha ngoma na Diamond pia anataka kudondosha ngoma kama alivyoahidi siku nne zilizopita, basi it means kwamba ni kwamba it's all good, na ni kwamba game la Bongo Flava linazidi kwenda mbele kutokana tu na ushindani wa vijana hawa wawili ambao wote wako vizuri katika game hilo. So ni kwamba watu wakae mkao wa kula kuhusiana na ngoma mpya ya Diamond Platnumz ndani ya wiki hii inatoka very soon. Na pia vile vile kwa wale mashabiki wa ALIKIBA pia wadondoshe maoni yao, unaonaje ngoma mpya ya Rockstar ya ALIKIBA ambayo yuko pamoja na Ommy Dimpoz na Chid, ambao sasa hivi iko hewani. Unaweza ukaicheki muda wowote. Kama hujaicheki basi fanya unacheki, kama umeshaicheki basi dondosha maoni yako katika comment section. Na pia vile vile kama wewe ni shabiki wa WCB, shabiki wa Diamond Platnumz, unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section kwamba je, unaonaje chupa la ALIKIBA, na pia vile vile unalisubiria na unafikiria itakuwaje chupa la Diamond Platnumz ambalo litatoka hivi karibuni. Na pia vile vile likitoka tu lazima tufanye comparison, kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu yote hiyo inasababisha tu mziki wa Bongo Flava uzidi kwenda mbele. So that's it, lazima tutaidondosha hapa hapa. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inayotokea hapo mbele. That's it, your boys out. Enjoy the video, na pia vile vile make sure unadondosha comment na kusubscribe. Peace.